Safi, swali hilo nimeshalizungumzaga nyuma na leo narudia tena. Kauli ya kusema kwamba hakuna vyama vya upinzani, kuna watu wa taarifa. Tena mimi niongeze kidogo hapo. Sio kuna watu wa taarifa. Sio tu kutoa taarifa, kwa sababu mwanasiasa ni mtu ambaye anatoa taarifa. Sio maana yake? Au mwanaharakati ni mtu ambaye anatoa taarifa. Kawapa cheo kizuri sana hicho. Lakini katika kuongeza katika hilo swali ni kwamba sio tu taarifa. Pengine watu wameelewa tofauti. Ni hivi, nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani. Tangu tupate uhuru, nchi hii haijawahi kuwa na upinzani. Na hichi kitu niko serious, nawaambieni kweli kabisa. Nasema nchi hii haijawahi kuwa na upinzani kwa sababu moja. Utakuta tuna wanasiasa ambao wanahamasisha mapinduzi na kwa vizazi na kwa vizazi na kwa Tanzania ambao wamekomaa kupiga kura, wanahamasisha mapinduzi. Lakini mjiulizeni, mapinduzi haya yatafanyikaje kama kuna watu kwenye vyama wamegeuza vyama kuwa vya familia zao? Hivi jambo hili linawezekana kweli? Utakuta vyama vina mwenyekiti huyo huyo miaka nenda rudi, na mwenyekiti huyo huyo ambaye yupo katika vyama hivyo hivyo, katika taasisi hizo hizo ambazo ndio zinategemewa kufanya mapinduzi kwa watu wa CCM madarakani, ndio hao hao wakati wengine wanaenda kulamba miguu ya CCM, wanajipendekeza, wanaenda kulamba asali kwa CCM kama ambavyo amesema Tundu Lissu. Sasa je, nadhani kwamba lini mtaona mabadiliko katika hilo? Kwa hiyo sio tu taarifa, kuna watu wanafiki. Yaani kuna wanafiki wale ya juu, kuna unafiki wale ya juu katika vyama vyetu hivi vya upinzani. Kwa hiyo hakuna upinzani. Upinzani unazungumziwa na watu, hata wanaposikia huku neno upinzani wanaamini tu upinzani kama upo, lakini upinzani hamna. Kwa sababu unafiki ndio umetamalaki katika nchi yetu. Kiongozi ambaye anaaminiwa, mfano wako wabunge wangapi wa upinzani wamechaguliwa mpaka watu wengine wamepata vilema vya maisha, wengine wamekufa kwa sababu ya kumchagua mbunge fulani wa upinzani. Alafu mbunge huyo huyo anapata nafasi, kesho anatoka anarudi CCM. Hivi nadhani kunaweza kuwa kuna upinzani namna hiyo? Kwa hiyo ni kwamba nikirudi sasa katika kulijibu swali lako vizuri, ni kwamba nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani kabisa, na upinzani hautokuwepo. Labda vipi vizazi kama vinne au vitano vipite ndio upinzani utapatikana, lakini kwa kizazi hiki mpaka vizazi vinne vinavyokuja, yani mpaka wewe pengine wewe unaweza ukawa mpaka mzee ukawa mpaka na vitukuu, upinzani ukawa bado haujakuja. Kwa hiyo upinzani nchini kwetu, upinzani hamna. Kuna wachumia tumbo ambao ukiwasikia wanaongea kwa sababu wanataka hela. Ukisikia jitu linapiga makelele huko, kuna kitu linataka. Litaongea, likipewa kitu kidogo linarudi nyuma. Kwa hiyo hata kama kuna watu wangapi wana support ajenda yake, wana support msimamo yake, kwa kupata kitu alichokitaka, kitu ambacho anakitafuta, basi kila kitu kinaisha. Na ndio maana unaweza kujiuliza kwamba wewe jiulize katika akili yako, wanasiasa wengi wa upinzani wanaingia kwenye siasa wakiwa hawana hata mia, lakini baada ya miaka kadhaa kwenye siasa wanakuwa mabilionea. Sasa kwenye siasa kuna biashara gani? Wewe unavyofikiria kwenye siasa kuna biashara gani? Kuna kuuza mpunga huko. Watu hauzi mpunga wala hauzi nyanya kwenye siasa. Lakini wanatajirika kwa sababu wanachokifata na wanachokifanya kwenye siasa sio hakina usahihi kama vile ambavyo wao wanasema. Sio ukimwona mtu anajifanya mpinzani usio kafikiria kwamba ana usahihi eti wa upinzani kama unavyodhani wewe huo, kwamba anataka mabadiliko labda, ama anataka hata chama cha upinzani kiongoze dola. Hakuna kitu kama hicho. Wale asilimia kubwa wanataka fedha, wanataka maisha. Wengine wanatoka chuo kikuu na maisha magumu, wakija huko wanapiga piga makelele, wanatingisha tingisha kidogo, wakitulizwa kidogo wameenda na maji. Na ndio maana katika swali lako hilo nikimalizia, na ndio maana unaweza kaona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Mimi sidhani kama kuna kiongozi anaweza kusimama na Samia jukwaani akabishana naye. Hakuna. Na hakuna kwa sababu moja. Mmesikia hata chama kikubwa cha upinzani mwenyekiti tu ametuhumiwa kwamba amelamba asali. Tayari imani ya Tanzania imeshapungua. Maneno mengine sio mpaka tuongee sisi ndio pengine mambo muamini. Angalieni wao wenyewe wanavyoongea. Makamu mwenyekiti wa chama kile kamtuhumu mwenyekiti wake amelambishwa asali. Maana kulambishwa asali maana yake amewasaliti. Yaani ameenda mlango wa pili, amelamba kidogo. Amewasaliti. Sasa unapoenda kuhamasisha Tanzania kwamba wakichague chama chako ama wachague mgombea wa chama chako awe rais, ikiwa wewe mwenyewe tu umeshazunguka mlango wa nyuma kwa maelezo ya kiongozi mkubwa Wa chama hicho hicho ameyasema hadharani. Unadhani hapo kuna upinzani hapo? Kwa hiyo Tanzania wafanye shughuli zao vizuri kwa amani na kwa upendo. Ikifika 2025, hata kama unapenda, hata kama uipendi CCM, kwa mfano uipendi CCM, kama mimi CCM siipendi, hata kama uipendi CCM sawa, lakini utafanyaje? Kuna mbadala gani wa Samia? Unaangalia, unapima katika akili yako, kuna mbadala gani wa Samia? Hakuna mbadala wa Samia. Ni bora umchague wewe tu, Samia aendelee, kwa sababu kumchagua mtu mwingine tofauti na Samia ni matatizo makubwa sana. Naombeni kabisa ukweli, kumchagua rais mwingine atakayejitokeza uchochoroni huko, ambaye chama chake kina migogoro, yeye mwenyewe ana matatizo chungu mzima, yeye mwenyewe mpaka sasa hivi tunapoongea hapa kuna mahela mengi sana kashachukua huko nje ya nchi huko, kawadanganya kweli kweli kwamba huko anaweza kaja kuwa rais, kwa hiyo kapata mahela mengi huko. Mtu namna yake akija kuwa rais mtakoma. Kama maisha yalikuwa magumu kwa asilimia 60, yatakuwa magumu hata kwa asilimia 200. Naombeni ukweli, kwa sababu kwanza itachukua muda alipe fedha zote ambazo alikuwa anazichukua huko nyuma. Hiyo moja lazima alipe, Lakini pia lazima imle muda, lazima imle muda wake wote aliotumia kuhamasisha watu, kuaminisha watu kwamba yeye anafaa, muda wote aliohamasisha kuambia watu kwamba yeye ni mtu ambaye anastahili. Hayo yote naambia ndugu zanguni wa Tanzania, mtayalipa kwa machozi, jasho na damu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, mara 100 na mara 200 bora mama yetu aendelee tu kuwa rais mpaka atakapoondoka, na ikimfaa kama kuna mtu mwingine tena atakuja inshallah. Lakini kwa sasa hivi 2025 bora Rais Samia aendelee kuliko matatizo haya ambayo sasa hivi yapo yashike dola. Haya matatizo sasa hivi yakishika dola, ndugu zangu na habari, naombeni ukweli na Tanzania, mtapata shida kweli kweli. Yaani mtalimia meno, mtakoma, kwa sababu wamefanya hao watu wana tekniki nyingi. Wapo huko sasa hivi wanatengeneza mabakuli sasa hivi, wanawadanganya watu kwamba anaweza kuwa marais. Sasa leo kesho akija kuwa rais, mtafikiri inakuwaje? Atauza migodi, atauza nini, atatafuta hela zote alizochukua kule arudishe na nini. Mwisho wa siku nyinyi mtazidi kuwa njaa itazidi kuwa kubwa nchini kwetu na matatizo yatazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo ni bora 2025, sio kama namuombea, lakini nasema tu ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hata kwenye maandiko yameandika, ni bora 2025 Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kushika dola, aendelee kuwa rais, na anaendelea kuwa rais kwa sababu sio kwamba yeye ni bora sana, hapana. Lakini hakuna hata kufanana hata kidogo. Umeshaelewa vizuri? Sio unamsifia kwa sababu ni bora kwamba ana ubora wa 100%, hapana. Lakini yuko wapi mwingine wa kumlinganisha naye? Yuko wapi? Hawa Chadema walimuita, hawa wanawake wa Chadema walimuita Mama Samia kwenye mkutano wao. Simliona alienda na akawananga, akamwambia hapa naona nyuso zenu hakuna hata mmoja hapa anaweza, hakuna matumaini ya mtu yote ambaye anaweza akashika dola. Kwa sababu nafikiri ni uongo. Na hawakujibu, hawakukanusha hiyo kauli. Baraza la Chadema la wanawake hawakukanusha, na hawajakanusha sababu si kweli. Nyinyi kwa kile mnadhani kwamba nani anaweza akajilinganisha na Samia kwa kipindi cha mna. Kwa hiyo Samia aendelee kama kawaida, moto ni ule ule, na ikifika 2025 Tanzania wote mkamchague Samia, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo hata robo ama theluthi anaweza akawa na uwezo kama wake, au akawa anaweza kufanya mambo kama aliyofanya yeye. Iwe inawezekana haiwezekani, lakini unampa kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kumwamini. Hapo kuna mawili, kuna swala la utendaji, lakini kuna swala la imani. Mimi nimebase katika swala la imani. Yaani hapo unielewe vizuri. Nasema Rais Samia aendelee kwa sababu naamini kwamba imani yetu au imani yangu inanituma kwamba kwa uhalisia tu yeye akiendelea kuwa rais nchi itakuwa salama zaidi. Basi hayo mengine kwamba uwezo wake ama uwezo wa watu wengine, wapo watu wengine of course wanaweza kuongoza nchi hii, lakini imani iko wapi? Imani ipo kwa watu namna hiyo? Imani hakuna. Kama majitu yanaenda leo hii ya jama rais, yanaenda huko nchi za watu, yanaenda kuchangisha mabakuli, yapewe misaada, na yanadanganya huko kwamba eti yatakuja kuwa marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi mnadhani wanaweza watu hao wakishika nchi, nafikiri hali itakuwaje? Hali itakuwa ngumu. Kwa hiyo watu hao hawaaminiki. Na hawaaminiki kwa sababu hata kwenye vyama vyao wanagombana hata wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mshakuona wapi taasisi kiongozi mkubwa na anayemfuata wanagombana alafu wote wanawachukulia kama poa? Yaani inajulikana, inaonekana kama jambo la kawaida. Nyinyi mshakuona wapi taasisi namna hiyo? Mfano, mimi nawapongeza NCCR Mageuzi. Na hii taarifa iende kwa NCCR Mageuzi. Nawapongeza NCCR Mageuzi kwa sababu kipo kipindi ambacho walichoka.
Naelewa vizuri? Kipo kipindi NCCR Mageuzi walitoka kwamba hivi inakuwaje chama hiki kinakuwa na Mungu mtu huyo huyo mwaka wa kwanza. Kuna watu wengine paka wako vichanga wanazaliwa paka wamekuwa watu wazima paka wameoa wamekuwa na watoto nao, eti mwenyekiti yule yule kila siku. Kwa hiyo NCCR Mageuzi akasema jamani, hii bana itoshe bana. Na kweli walivyosema hii imetosha, sasa basi kweli wamefanya jambo zuri sana. Wamemngoa yule mwenyekiti wao wa zamani, wamemweka mwenyekiti mwingine, sio manake na chama sasa hivi kinaendelea vizuri. Kwa hiyo ni bora walau tuna chama hata kimoja katika nchi yetu cha upinzani ambacho kidogo kinajitambua ama kimeweza kujua au kuona kwamba jamani, miaka yote huu hatuchoki kweli. Wamefanya maamuzi, tunataka vyama vya namna hiyo. Sasa kilichofanyika ni NCCR Mageuzi, mimi naambiwa na habari, kama kuna chama chengine kitafanya, I say nchi yetu itakuwa imepata ukombozi mkubwa sana kwenye masuala ya upinzani. Lakini mpaka sasa hivi upinzani haupo, na chama ambacho kidogo kinaweza nikakipa big up kwamba kimejitahidi au kinapiga hatua kubwa za kidemokrasia na nini, NCCR Mageuzi, kwa sababu hata ukiangalia katika katiba yao wameweka pia ukomo hata wa mwenyekiti kuwa madarakani, kitu ambacho kwenye vyama vingine hakipo. Umeona ACT wale ni wajanja na Zitto wale ni wajanja kweli kweli, kwa sababu na wachana nao live tu, kwa sababu haina haja kuficha. ACT wamempa ndio mwenyekiti mwingine, lakini kuna kiongozi mwingine na nguvu kuliko hata mwenyekiti, analoisema ndio hilo hilo. Kwa hiyo ni sawa unampa mtu mamlaka alafu unamzungukia mlango wa nyuma ili umpige. Kwa mamlaka sio mamlaka kamili hayo. Kwa hiyo pale hamna kitu. Kwa hiyo waige tu mfano wa NCCR Mageuzi. Miaka 10 ikipita mwenyekiti una nguvu, miaka 10 ikipita out. Miaka 10 ikipita out mwingine. Hiyo unakubalika ukubaliki, unahitajika uhitajika, lazima aje mwingine. Kwa hiyo nakipongeza chama cha NCCR Mageuzi katika hilo. Lakini pia kama nilivyosema pia kuhusiana na swala la 2025 iwe hivyo kama ambavyo nimeshauri, kama ambavyo nimesema.